GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677.
Ili nami nichangie hoja iliyopo mezani kwetu. Lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuendelea na vikao vyetu vya Bunge, na kipekee nimpongeze Mheshimiwa Rais ambaye moja kwa moja anasimamia wizara hii ya TAMISEMI kwa kazi mzuri na miongozo mizuri ambayo inasaidia utekelezaji wa mambo mengi na matokeo tunayoona katika kuwafikia wananchi kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini vile vile niwapongeze wasaidizi wake Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Wote ni mashahidi ni kwamba ameenea katika maeneo yote ya nchi yetu, anashughulikia korona, anashughulikia mazao, anashughulikia kahawa na mazao mengine. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kipekee nikupongeze kaka yangu Seleman Jafo kwa kazi mzuri unayoifanya katika ofisi hii ya Rais TAMISEMI. Kwa kweli unatosha na shughuli zako tunaziona. Umekuwa mfuatiliaji mzuri wa shughuli za maendeleo mikoani, mawilayani, lakini pili na manaibu wako Mheshimiwa Josephat Kandege na Mheshimiwa Waitara. Kwa kweli TAMISEMI mmejipanga, hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze kwanza kwa uendeshaji, kwa usimamizi na uendeshaji wa miradi ambao tunao kwenye mamlaka serikali za mitaa sasa hivi. Wote mtakuwa mashahidi, katika mamlaka za serikali za mitaa tulikuwa na miradi mingi viporo, lakini kwa kipindi hiki fedha zikitolewa miradi inakamilika. Hongereni sana. Usimamizi wa vituo vya afya 350 na hospitali 67 tungesimamia kama mazoea, tungeingia mwaka wa tano huu vituo hivi bado tunaita ni miradi ambayo haijakamilika. Lakini ukamilishaji huu wa miradi ni kwa sababu ya ufuatiliaji na usimamizi mzuri ambao unafanywa na viongozi wa TAMISEMI, lakini pia na watendaji wa TAMISEMI wakiongozwa na Injinia Nyamuhanga. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nipongeze kwa jinsi TAMISEMI na Mheshimiwa Rais alivyosimamia kuhusu matumizi na nidhamu ya fedha katika mamlaka ya serikali za mitaa. Wote mnafahamu kwa mamlaka za serikali za mitaa zamani zilipewa majina mengi ikiwemo sisimizi, mchwa na kadhalika, lakini sasa hivi kuna maboresho makubwa sana katika usimamizi wa fedha ambazo zinaenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa na ushahidi upo wa kutosha. Hata taarifa ambayo imewasilishwa juzi na CAG, kuna maboresho makubwa sana. Hata taarifa ya Mheshimiwa Waziri hapa ametaja kwamba hati za kuridhisha zimeongezeka kutoka asilimia 81 hadi asilimia 95. Na hii tano hii sio kwamba kuna halmashauri ambayo imepata hati mbaya, ni zile ambazo zina mashaka. Kwa hiyo hongera sana, hati mbaya zimeshafutwa kwenye halmashauri, na ile Kigoma Ujiji ambayo ilikula hati chafu kwa miaka minne, hata mwaka huu imejikongoja imepata hati safi, hati ambayo inaridhisha. Kwa hiyo nipongeze ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kutoa miongozo, na sasa hivi fedha zikienda kwenye mamlaka ya serikali za mitaa zinatumika kama ipasavyo. Lakini Mheshimiwa Jafo, nikupongeze kipekee kwa wazo lako la kununua posi na kuzigawa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Zinunuliwa posi 7223 zimegawanywa kwenye halmashauri zote. Posi hizi zitaimarisha ukusanyaji wa mapato na hivi kuongeza mapato katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Spika, nitaka nimjibu kaka yangu Jafari jana alisema kwamba serikali hii na nia ya dhati kuhusu ugatuaji. Mheshimiwa Jafari, ugatuaji ni dhana pana sana. Ugatuaji kwanza unategemea mazingira. Serikali ya awamu ya tano ina nia ya dhati kabisa katika ugatuaji. Lengo kubwa la ugatuaji ni kupeleka huduma kwa wananchi wake. Hivi vituo 350 vilivyojengwa vya afya, kazi yake ni kutoa huduma kwa wananchi. Huo ni ugatuaji. Hospitali 67 lengo lake ni kupeleka huduma kwa wananchi.
Tumeunda TARURA na RUWASA ili kuhakikisha barabara na maji yanapelekwa vijijini. Huo ni ugatuaji. Kwa concept ya decentralization ni pana, na tusikariri tu kwamba kama ilivyozungumzwa kwenye policy paper mwaka 98. Ile sera ya mwaka 98 huwezi kuitekeleza mwaka huu, ni zaidi ya miaka 22. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi bado kuna ugatuaji mkubwa wa rasilimali kupeleka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo serikali hii ina nia ya dhati kabisa kutekeleza ugatuaji, na sivyo kama ndugu yangu mimi namfahamu, alikuwa meya muda mrefu, anafahamu mamlaka ya serikali za mitaa, hawezi kusema kwamba serikali hii haina nia. Nia ya dhati ipo, na shughuli ambazo zinapelekwa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa ngazi za chini ndio ugatuaji wa kisasa, kwa sababu sera lazima iangalie na mazingira ya wakati uliopo. Hatuwezi kuzungumzia policy paper ya mwaka 98. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka vile vile nizungumzie, niungane na wenzangu kuhusu swala la TARURA. Mheshimiwa Spika, TARURA inafanya kazi vizuri, lakini changamoto kubwa iliyopo ni ukosekanaji wa fedha na wataalamu. Kwa hiyo naishauri TAMISEMI kama alivyosema wenzangu kwamba iongezewe fedha. Inaweza kuongeza fedha kutoka kwenye vyanzo vingine, lakini kuangalia ule mgao wa fedha za road fund. Kwa hilo ni serikali naomba mlichukulie kwa makini sana, kwa sababu mtandao wa barabara kwa TARURA sasa hivi ni mkubwa sana. Kwa hiyo wana majukumu mengi na rasilimali walizonazo ni chache. Kwa hiyo lazima tuiwezeshe TARURA ili iweze kutekeleza majukumu yake ambayo tumeikabidhi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kwenye mamlaka ya serikali za mitaa ni shauri serikali iwe na kusudio maalum la kuongeza watumishi hasa wa kitengo cha uhandisi wa ujenzi. Baada ya kuanza TARURA, watumishi wengi wamepelekwa TARURA, na hivyo mamlaka ya serikali za mitaa hazina wahandisi, hazina wataalamu wa idara ya ujenzi. Kwa hiyo tuwaongezee watumishi hao ili waweze kutekeleza miradi kwa ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika